Kwa kifupi tu, katika kuimarisha na kuboresha matibabu ya magonjwa ya moyo kwa watoto, taasisi yetu ya Jakaya Kikwete imeendelea kuboresha wodi ya watoto iliyopo jengo la watoto ili ifikapo mwishoni mwa mwaka huu Disemba, wodi hii ianze kutoa huduma za watoto. Wodi mpya mlotembelea sasa hivi inatarajiwa kuwa na vitanda 32, ambapo vitanda 8 vitakuwa vya kulaza wagonjwa watoto ambao wanahitaji uangalizi maalum, yani ICU, na vitanda 24 vitakuwa kwa wagonjwa wa watoto ambao wanasubiri au wameshafanyiwa matibabu ya moyo. Na hii imetokana kwamba katika jengo letu hili sasa hivi hapa tuna wodi moja tu, wodi namba 3 ambayo ina vitanda 31, lakini hivi vitanda tumevigawanya kwa watu wazima na watoto. Kwa hiyo ufinyu ulikuwa ni mkubwa sana. Na ukitizama kwa kipindi cha miaka 3 toka taasisi yetu imeanzishwa, na huu ndo tumeanza mwaka wa 4, ni mwezi uliopita tu tumesherehekea birthday yetu ya 3, jumla ya watoto 8,000 wenye matatizo mbalimbali ya magonjwa ya moyo ya kuzaliwa na yale sio ya kuzaliwa wamepata huduma katika taasisi yetu. Kwa upande wa upasuaji, katika watoto 8,000 waliopata huduma katika taasisi yetu kwa hii miaka 3, watoto karibu 889 wamefanyiwa upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua na upasuaji wa bila kufungua kifua kwa kutumia tundu dogo. Sasa kati ya watoto hawa, watoto 519 walifanyiwa upasuaji wa moyo wa kufungua kifua na 238 kwa kutumia tundu dogo. Na madaktari bingwa wetu hapa pamoja na kushirikiana na wageni kutoka nchi mbalimbali ambao tunashirikiana nao kama Marekani, Mending Kids, Israel, Sachi, Save the Child's Heart na wenzetu kutoka Uarabuni. Kwa upande wa kliniki ambapo kila siku inatoa huduma ya watoto, tunaona watoto kati ya 30 mpaka 40 na kulaza kati yao kati ya mmoja mpaka watatu wataishia kulazwa. Kwa hiyo ufinyu ulikuwa ni mkubwa sana. Na tangu kuanza kwa mwaka huu peke yake, mwaka 2018, jumla ya watoto 95 wamefanyiwa upasuaji wa kufungua kifua na watoto 60 wamefanyiwa bila kufungua. Kwa hiyo utaona kwa mwaka huu tu ni karibu watoto 155 wamefanyiwa upasuaji kwa njia moja au nyingine ya kupasua kifua kabisa au kwa kutumia tundu dogo. Na zaidi ya 75% watoto wanaofanyiwa upasuaji hapa kwetu ni wale ambao wamezaliwa na matatizo ya moyo kutoka wakiwa na either wanakuwa na matundu au mishipa ya moyo haijakaa sawa sawa. Na 25% waliobakia ni wale ambao wanakuja kupata ugonjwa baada ya kuzaliwa. Kuna ugonjwa unaitwa rheumatic heart disease ambao unazidi kupungua huku kwetu, lakini tunaona sasa kinyume chake wale ambao wanazaliwa na magonjwa ya moyo wanakuwa namba yao ni kubwa zaidi. Na hii itaendelea kwa sababu huko nyuma kama tulivyoelezea, ukichukulia mwaka 2017 ni watoto milioni 2.1 walizaliwa Tanzania. Sasa kawaida wakizaliwa watoto milioni 2, 0.8 au 1% yao watazaliwa na matatizo ya moyo, na kati yao karibu 25% watahitaji upasuaji kwa njia moja au nyingine katika maisha yao. Kwa hiyo ujenzi wa wodi ya watoto kwetu sisi ni faraja kubwa, na hili jengo kama mtakumbuka kumbukumbu, tulimuomba Mheshimiwa Rais Magufuli na akaridhia kuongea na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambao tunawashukuru vile vile kutupa nafasi ya ile floor ya kwanza yote mlioiona pale chini, ambao sasa hivi tunaifanyia ukarabati mkubwa ili kukidhi kulaza watoto ambao wanaumwa magonjwa ya moyo. Na kwa upande wa ICU niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa mchango na wadau wengine ambao wanatusaidia, kwa sababu gharama ni kubwa kuna nini pale, lakini tunatarajia Disemba itapatikana. Itakuwa ndo ICU ya kwanza, chumba cha wagonjwa mahututi cha kwanza cha magonjwa ya moyo kwa Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mchango wenu na ni faraja kubwa. Kwa sasa hivi tunafanya operation za watoto kati ya 1 mpaka 2, na siku ya kempu tunaweza kwenda mpaka 4, lakini tulikuwa tuna changamoto kubwa ya wapi pa kuwalaza.
Kwa sababu nafasi ilikuwa ndogo. Na imani kubwa sasa madaktari wetu wa upasuaji wa upande wa watoto, kwa sababu ya kupata vitanda vingi zaidi, namba ya operation inategemea siku za usoni kuanzia mwakani inaweza ikaongezeka ukafikia mpaka watoto watano kwa siku, kwa siku za kawaida ambazo tunafanya upasuaji sisi wenyewe, kwa sababu kwa kutumia tundu dogo huko siku za usoni na hakika tunaweza kufanya mpaka wagonjwa watano kwa siku, na ukichukua wao kupasua kifua kabisa tukiweza kufanya wawili mpaka watatu, ina maana tutakuwa na uwezo wa kufanya kati ya wagonjwa 8 mpaka 10 kwa siku.